Bwana, nikukaribishe sana mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata habari za kiburudani kutoka hapa. Hii leo msanii Harmonize ameweka wazi taratibu na mazungumzo ya pande mbili katika kuelekea suala lake la harusi kumuoa mpenzi wake Kajala kwamba yameanza, ambapo kupitia peji zake za mitandao ya kijamii ameweza kushare video clip na slide ya maneno aliyoyaandika kuhusiana na tukio zima la siku ya leo kukutana na familia ya upande wa pili wa mpenzi wake huyo Kajala. Katika video clip hiyo inayomuonyesha Harmonize na Kajala, ameweza kumpa jina jipya Kajala ambalo huenda akaenda nalo moja kwa moja katika ndoa baada ya kuwa tayari wamepitisha swala hilo hivi karibuni, kwa mujibu wa Harmonize katika posti ambazo wameziposti siku ya leo. Amemwita Swalha.
Somebody give my baby Muslim name, please, eh? Please, Muslim name for her. Mashallah, mashallah.
Niache babe bwana.
Kwanza leo jina lako naitwa Swalha.
Nani?
Swalha.
Swaha?
Swalha.
Mbona ni gumu?
Swalha, yes. It's not so Swalha special. Swalha.
Itabidi nianze kujifunza kulitamka ya.
Google that. Swalha.
Swaha.
Kama tunavyofahamu, Harmonize dini yake ni Muislamu, na ili kutimiza jambo hilo haina budi Kajala kubadili dini ili kuwa Muislamu pia, ili kupitisha ndoa hiyo kwa dini ya Kiislamu. Katika slide ya pili ya maneno ambayo ameandika Harmonize yanayohusiana na swala hilo la kukutana na familia yake, ameandika hivi: tulikula iftari kwa mzee Omari Mwanga, kila mtu yuko kwake, miezi mizito imegongana, tumekutana hapo, ila taratibu zimeshaanza mzee wangu. Hizi siku mbili za moto sana, si unaona tunavyocheka cheka. Tumeshaanza na jina kama nilivyowaahidi, nao anaitwa Swalha Abdul Kahali. Kama sio kumi hili la kwanza, basi kumi la pili tunamaliza jambo. Alikuwa Harmonize katika hizo slide alizoziposti katika kurasa zake za mitandao ya kijamii siku ya leo. Kajala tunafahamu kabisa alikuwa ni Mkristo pure, na hivi juzi katika Jumatano ya Majivu aliweza kuonekana kanisani akiwa na binti yake Paula wakipokea baraka za majivu katika paji la uso na kuanza mfungo wa Kwaresma.
Ash Wednesday, Jumatano ya Majivu. Tunawatakia Kwaresma
Njema
tunawapenda.
sana sana sana.
So itakuwa ni rahisi kweli kubadili dini ndani ya kipindi hicho hicho cha kupata majivu ya baraka katika mfungo wa Kwaresma na katikati ya Ramadhani kubadili dini na kuwa Muislamu? No one knows. Tuendelee kufuatilia tufahamu mwisho wa ili jambo ni upi, na je, Harmonize atafanikiwa kumpata Kajala kuwa ni mke wake kwa upande wa dini yake ya Kiislamu? Tuendelee kufuatilia ili tuendelee kupata updates mbalimbali zinazohusu burudani kama hizi kila wakati. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.